Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, yako maneno mazuri sana ya Sayyiduna Ali karramallahu wajha, anasema thalathatun la budda an tastakhirra fi dhihnik, mambo matatu haya yanapaswa yakae sana kwenye akili yako mwanadamu. Thalathatun la budda an tastaqirra fi dhihnik, mambo matatu haya yanatakiwa yakae sana kwenye akili yako. Sayyiduna Ali akasema, jambo la kwanza, la najata min almaut, hakuna mwanadamu anayeweza kuepukana na kitu kinaitwa kifo. There is no escaping from death. Hakuna mwanadamu anayeweza kuepukana na kitu kinaitwa kifo, vyovyote vile itakapokuwa, vyovyote vile itakavyokuwa, iwe katika ngome zilizokuwa imara, iwe una security kubwa, lakini Sayyiduna Ali anasema la najata min almaut, kamwe haiwezekani mwanadamu kuepukana na kitu kinaitwa kifo. Lau kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam hayyan wa baqiya, kama dunia ingelikuwa ni yenye kudumu na watu wake, basi angelikuwa hai Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Lakini aina Muhammad al'an? Muhammad yuko wapi hivi sasa? Muhammad tufi, Mtume Muhammad amefariki. Hii ni ishara ya kwamba la najata min almaut, hakuna mwanadamu ambaye anayeweza kuepukana na kitu kinaitwa kifo. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani akasema, ainama takunu dirikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada, hata kama mtakuwa katika ngome zilizokuwa imara, basi umauti utawadiriki. Kwa hiyo jambo la kwanza, ukiwa unaishi kwenye maisha yako, tambua ya kwamba la najata min almaut, there is no escaping from death. Hakuna mwanadamu anayeweza kukikimbia kitu kinaitwa kifo. Lakini jambo la pili, Sayyiduna Ali akasema la salamata min kalami nnas, hakuna mwanadamu ambaye anaweza kuepukana na maneno ya wanadamu wenzie, iwe itakavyokuwa katika maisha yako. Imma uwe ni mtu mwema, wanadamu wenzio watasema; imma uwe ni mtu muovu, wanadamu wenzio watasema. Huyo ndio mwanadamu alivyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba lazima aseme iwe itakavyokuwa. Iwe mwanadamu umemfanyia wema, anaweza akakusema; ima umemfanyia uovu, mwanadamu atakusema. Mahma kana, iwe itakavyokuwa, la salamata min kalami nnas, hakuna mwanadamu anayeweza kuepukana na maneno ya wanadamu wenzie. There is no escaping from people's talk. Hakuna mwanadamu anayeweza kuepukana na maneno ya wanadamu wenzie. Ndio maana Musa alayhi salam, kwa sababu yeye alikuwa ni msemezo na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema wakallama Allahu Musa taklima, Mwenyezi Mungu amemuita Musa ni msemezo na Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye alikuwa na uwezo wa kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala mubasharatan, alikuwa anaongea naye moja kwa moja live kabisa. Siku moja alikwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya maneno ya Banu Israil kuwa mengi, maneno yamekuwa yamekithiri, yamemzidi uwezo, amechoka. Akaenda kwa Allah akamwambia, ya Rabb, kufa alsinata nnasi anni, Mwenyezi Mungu nakuomba ufunge midomo ya watu wasinizungumzie. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, ya Musa, ana lam attakhidh dhalika linafsi, jambo ambalo unalolitaka wewe mimi mwenyewe sikulifanya katika nafsi yangu, vipi nilifanya kwa upande wako? Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala anawapa riziki wanadamu, anawapa kheri mbalimbali, na bado wanadamu wanamsema, vipi wewe Musa unataka wanadamu wasikuseme ikiwa mimi Allah subhanahu wa ta'ala nawapa riziki zao na wananisema? Maana yake ni kwamba la salamata min kalami nnas, hauwezi kuepukana na maneno ya wanadamu wenzio katika maisha utakayokuwa unaishi, iwe ni majirani zako, iwe ni ndugu zako, iwe ni wafanyakazi wenzio, iwe ni sehemu ya biashara. La salamata min kalami nnas, there is no escaping from people's talk. Haiwezekani katika maisha ukaishi bila kusemwa na wanadamu. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wewe ni nani? Kuna wanadamu ambao wana akhlaqi dhubabia. Kuna wanadamu hawa ambao wameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala wana akhlaqi dhubabia, Wana tabia ya nzi. Tabia ya nzi ni kwamba unaweza ukaweka kitu chenye harufu nzuri na ukaweka kitu chenye harufu mbaya, basi ataacha kitu chenye harufu nzuri, atakwenda kwenye kitu ambacho kina harufu mbaya. Hiyo ndiyo tabia ya nzi, japokuwa kuna kitu kizuri. Na ndivyo wanadamu wako, baadhi yao wana akhlaqi dhubabia, wana tabia za nzi. Yani mara nyingi haangalii jambo gani zuri lilokuwa nalo, bali anatafuta wapi utakuwa na weakness, aweze kusema katika hiyo weakness yako, katika hayo mapungufu yako uliokuwa nao. Hao ndio wanadamu na hao ndio watu ambao wameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana mwanawachuoni mmoja aliwahi kusema falsafa iliyokuwepo katika Suratun Nas, Mwenyezi Mungu aliposema kul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Allah subhanahu wa ta'ala amewataja watu mara sita kwenye sura hii. Amesema annas, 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 annas. Amewataja mara sita akiwazungumzia watu, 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 watu. Kwa hiyo vyovyote itakavyokuwa, wanadamu lazima watakusema tu. Na mwisho Sayyiduna Ali akasema wala rahata fi dunya, duniani hakuna raha, duniani hakuna starehe. Na hayo ndio maisha mwanadamu anadhani duniani kuna starehe, lakini maisha ya duniani hayana starehe kwa sababu ni ya muda mfupi. Kuna maisha ambayo mwanadamu anaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na huenda ikawa maisha ya kaburini yakawa ni marefu zaidi kuliko ni maisha ya duniani, kwa sababu Mtume anasema a'maru ummati ma baina 60 wa 70, umri wa ummati wangu mtu kaishi sana ni miaka 60 mpaka 70. Lakini kuna watu leo wako makaburini washaishi miaka bilioni 1. Kuna watu wako makaburini leo wameishi miaka 200, miaka 300, miaka 700, miaka 1000 wako makaburini. Maana yake inawezekana kaburini ndio kuna maisha marefu zaidi kuliko duniani. Kwa hiyo duniani hakuna starehe isipokuwa ni starehe ndogo sana ipitayo. Kwa hiyo la rahata fi dunia, hakuna starehe katika dunia, bali inawezekana kaburini ndio kuna starehe ikiwa mtu atafanya istidad iliyokuwa nzuri katika maisha yake ya kaburini. Kwa hiyo haya matatu aliyosema Sayyiduna Ali, la salamata min kalami nnas, la najata min almaut, wala rahata fi dunia. Hakuna kuepukana na maneno wanadamu wenzio, huwezi kukwepa kifo, lakini pia hakuna starehe katika maisha ya duniani. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.